Nyingine ni kwamba uone umuhimu wa kujenga mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo neno mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu, jambo la kwanza uelewe tafsiri yake ni kitu gani. Mahusiano manake ni maisha ya pamoja. Kwa mtu ambaye anatembea na Roho Mtakatifu kimahusiano, manake amekubali kuishi kwenye ngazi moja na Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu anajifunua kwenye mahusiano. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuimba, Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuhubiri, Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuomba. Lakini kuimba, kuomba, kuhubiri kunaanzia ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndiye ambaye anakutia nguvu ya kuhubiri, kutia nguvu kwa ajili ya kuimba. Kwa bila Roho Mtakatifu hakuna kitu. Lakini pia Roho Mtakatifu kwenye mahusiano ambaye anakaa na mtu binafsi kwenye maisha yake binafsi, anampa namna au nguvu ya kuzaa matokeo. Okay, leo ni baada ya kusifu.